Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba bado tupo tunazidi kujienjoy na ile bonge moja ya channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo design kama zimeweza kula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Tunajua kwamba ni siku chache zimeweza kupita, tuliweza kushuhudia birthday ya mamake Diamond Platnumz ambayo kikweli kama ilifana sana hivi na kila mmoja aliweza kuifurahia katika familia ile pale. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz kama aliweza kutuma waraka fulani hivi kwenda kwa mama yake. Zaidi ya hapo, mtoto Dylan aliweza kumpa bibi yake birthday cake ambayo kikweli ilikuwa na ukubwa fulani hivi amazing sana, na bibi yake aliweza kuipokea na kumuita ya kwamba ni kama mume wake kwa sababu ni mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz, na vile vile akaweza kumpa big up sana. So kitu ambacho kimeweza pia kumake headline zaidi ni pale ambapo Dylan alivyoweza tena kurudi katika mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram, na kuweza kumtumia bibi yake tena waraka mwingine wa kuweza kumpongeza kwa birthday yake, na vile vile amehope ya kwamba bibi yake ameweza kupokea ile cake. Kupitia mtandao wa Instagram aliweza kuandika ya kwamba better later than never, right? Well, a happy belated birthday to my love bibi. I love you so much. May God bless you with everything you do, bibi. I'm glad you love the cake. Akiwa anamaanisha ya kwamba ni bora kwa kile alichokifanya kuliko asingefanya kabisa kuweza kumwishi bibi yake birthday katika mitandao ya kijamii kama amechelewa hivi, lakini ni bora kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya. Pia vile vile pale chini akaweza kumwish bibi yake happy birthday, na vile vile akaweza kusema ya kwamba Mungu ambariki kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Pale chini akasema kwamba amefurahiwa vile vile bibi yake kwa keki ambayo aliyoweza kumpa. Ndo kitu ambacho Dylan alichoweza pia kukifanya katika mitandao ya kijamii, hapa namaanisha Instagram. Baada ya yote kutokea, design kama Diamond Platnumz aliweza kudondoka pale chini katika comment section na kuweza kama vile kumwambia mwanae Dasma Handsome kuonyesha kwamba naye pia vile vile amevutiwa kwa kile kitu ambacho Dylan alichoweza kukipost katika mtandao wa Instagram, na vile vile pale chini akaongezea pia alama fulani vya makopa kuonyesha kwamba upendo dhidi ya mwanae, ndo kitu ambacho pia kimeweza kumake headline na kula pia trending kubwa zaidi. Natumaini kwamba pia nawe vile vile una ya kwako ambayo unatamani sana kushare na sisi hapa ndani, wala usipate shida, kwa sababu hapo chini kuna sehemu fulani hivi ya comment section unaweza ukaandika lolote pale chini au kulike na kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe, unaibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Niite African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi, kasema kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm signing out.